Wala hakuna mbinu yoyote. Ukishajua kiroho, ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana, ile Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 akasema wazi kwamba mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa jioni ya leo tunapoenda mbele za uso wa Bwana, ninatamani roho yako ifanikiwe ili uwe na afya njema, na kama ndivyo ambavyo itafanya pia mambo yako mengine yote yafanikiwe. Kwa hiyo ukijua sana Mungu, mjue sana Mungu, ndipo kutakapokuwa kufanikiwa kwako. Mpendwa, jioni leo somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza linaitwa kutambua mpango wa Mungu kupitia ndoto na maono. Kutambua mpango wa Mungu kupitia ndoto na maono. Labda kabla hatujaenda ndani sana kwenye somo hilo, ninapenda ujue, je, mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni nini? Kwa sababu ukijua mpango utajua kusudi. Leo nilikuwa naongea na vijana nikawaambia, mtaji wako mkubwa katika ulimwengu huu ni kitu gani? Mtaji wako mkubwa ni wewe. Umeumbwa kwa namna tofauti. Ulikuwa unakula ugali na maharage vikatengeneza mkono, mguu, kichwa. Umetengenezwa na akili, una ufahamu. Hakuna injini ya gari. Mwanadamu amehangaika mpaka leo akitumia artificial intelligence. Ameshindwa kumuumba mwanadamu, na sayansi yote unaiona, maendeleo yote unayoona, na teknolojia yote, mwanadamu hajaweza kumtengeneza mwanadamu kama wewe. Hajawahi kuwepo, wala fotokopi yako haipo. Kwa wewe binafsi, jinsi ulivyo, wewe ni mtu wa tofauti na una thamani kubwa. Tukichukua madini ambayo Mungu ameumba katika mwili wako, calcium, copper, iron, unaweza kutaja majina yake, utaogopa. Ninapenda ujijue wewe una thamani kubwa, ndio maana imempendeza Baba jioni leo tuwe tunaongelea somo. Kwa mpango wa Mungu ni nini? Kwa nini uliumbwa? Mpendwa, kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, mwanzo kabisa wa uumbaji, sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 inatupa siri kwa nini tuliumbwa. Na ukiangalia kwa makini unagundua kwamba maandiko yanasema Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Angalia kusudi. Akawabariki. Kwa wewe ni mtu wa baraka. Anayekwambia kwamba umelaaniwa, sijui babu yako amelaaniwa, anakudanganya. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa wewe ni mtu wa baraka. Anasema mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale. Umebarikiwa, una uwezo wa kuongezeka katika chochote unachokifanya. Umepewa mamlaka ya kutawala nchi, bahari na vyote unavyoviona. Huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini bahati mbaya tunaona katika Mwanzo sura ya 2 Mungu akiumba mwanadamu katika namna ya kimwili. Mwanzo sura ya 3 Adamu anakengeuka, anakula tunda ambao alikatazwa na Mungu asile. Sasa watu wanadhani kwamba kuna tunda au kuna, naomba nikwambie ni dhambi. Ukikatazwa na jambo na Mungu kalifanya, ndio umefanya kama alichofanya Adamu. Mungu anakasirika, na Adamu kiroho alikufa. Lakini ashukuriwe Mungu. Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 inatuambia wote waliompokea Yesu aliwafanya wana wa Mungu. Leo wewe ambaye umeokoka, Umerudishwa tena kupewa baraka, kutawala na kutamalaki katika maisha yako, kwa sababu Mungu amerejesha enzi kwa wanadamu. Sasa unajuaje mpango wa Mungu juu ya maisha yako? Naomba nikwambie, Mungu ana mpango tofauti kati ya kwako wewe na mwanadamu mwingine yeyote. Mungu ana mpango maalum. Sasa tuangalie baadhi ya mifano ili tuweze kuelewana. Kitabu cha Matendo sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 19 au 17, tuangalie ule ambao tunaita ni mpango wa Mungu. Tuangalie pamoja kitabu cha Matendo ya Mitume mstari ule wa 17, nitasoma. Anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Kwa nini Mungu anatoa ahadi tena ya watu kuanza kuona maono? Anasema wale ambao ni vijana wataona maono. Sasa ndoto ni maono ya usiku. Mpendwa, ukiangalia maandiko kwa makini, hususan katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 12 mstari wa 6, Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, Mungu anatoa siri ya kujua mpango wake juu ya maisha yako. Anasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Sasa hebu unganisha hilo somo na kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 17. Anasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu, wana wenu watatabiri, wa kike na wa kiume watatabiri. Kwa umepewa roho ya unabii kwa ajili ya kutabiri, na kwa maana hiyo, na maana wewe ni nabii. Wewe ni nani? Kwa sababu pia mtumishi wa Mungu Petro ameweka vizuri kwamba wewe ni uzao wa kifalme, wewe ni ukuhani mteule. Kwa ile roho ya unabii iko ndani yako kwa ajili ya kukujulisha maisha yako ya mbele. Naomba nikwambie, ni kwa sababu tu wengi wa watu waliokoka hawajui sehemu yao, hawajapata mafundisho ya kutosha, lakini kanisa ni kanisa la kumiliki likiwa na mamlaka na uwezo mkubwa, lakini wengi wamefungwa. Biblia kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 13 anasema watu wangu wengi wana njaa kwa sababu wamekosa maarifa. Natamani jioni leo uelewe vizuri maarifa ambayo natamani nishare na wewe au nishirikishe wewe, au pamoja tuweze kumsikia Roho Mtakatifu akitufundisha, ili ya kutoe katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Mpendwa, naomba twende sasa tukaangalie mifano ya namna gani Mungu aliwaonyesha watu nini kusudi lake katika maisha yao kupitia maandiko. Tunaanza na mtu wa kwanza anaitwa Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 10. Lakini wale ambao wanasoma Biblia, tumwangalie Yakobo alikuwa nani? Yakobo hakuwa mtu tofauti na wewe. Aligombana na kaka yake akiwa mdogo kabisa. Akaondoka akasema naenda mjini, kama unaenda Dar es Salaam au Dodoma kwenda kutafuta maisha. Kama ambavyo leo unatafuta maisha. Alipofika akakutana na mjomba wake anaitwa Labani. Labani badala ya kumsaidia akamtumikisha. Yakobo akavumilia. Kama unasema watu wa kupiga madili, basi Labani alikuwa kiboko. Mpaka kwenye mke akamchomekea. Natumia lugha kidogo unielewe. Yakobo alitumikia miaka 7 apate mke ambaye alikuwa anaitwa Raheli. Lakini baadaye Labani akampa dada yake.
Ikabidi atumikie miaka mingine 7. Na hata alipokuwa anataka kuondoka, alitaka muondoke mikono mitupu. Unawezekana umemfanyia kazi mtu mpaka leo. Umetoka kijana ulipoingia mjini Dodoma au Dar es Salaam au kule mji wowote ambao uko, umemtumikia mtu kwa moyo wote, amekuwa tajiri, ana pesa, ana kila kitu, but you don't care, kwa sababu hujapata ndoto ya kujua mpango wako au mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Kumbuka Yakobo ametoka kwa Labani, ana maisha ambayo yalikuwa magumu. Anaenda kuanza maisha mapya, anajiuliza atakutana ndugu yake anaitwa Esau. Ikabidi atumie usiku mzima kuhangaika mpaka Mungu alipomwonyesha ndoto. Sasa inawezekana Mungu amesha kuonyesha ndoto mara mbili tatu, lakini kwa sababu uelewi, ujui. Tusome kile kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 10. Maandiko yanasema, Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Niambie mtu ambaye anaweza kulala kwenye jiwe. Lakini pamoja na kwa alikuwa amekata tamaa, maisha yalikuwa yamekuwa magumu. Umehangaika mjini, umefanya udereva, umefanya kondakta, umefanya kitu hiki, umefanya kitu kile, bado mambo hayaendi. Ndio hali aliyokuwa nayo Yakobo. Nakwambia kimaandiko. Nini kilimpa majibu Yakobo? Sasa twende mbele. Anasema akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe mahali pale, akaliweka juu ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto. Sikiliza kwa makini. Mungu anasema ukiwa ni nabii au mtoto wake, atakufunulia maisha yako kupitia ndoto. Mungu anaongea na wanadamu sio kwa kawaida, anaongea kupitia ndoto. Mambo ambayo ni makubwa juu ya maisha yako, Mungu anatumia ndoto. Anasema akaota ndoto, tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake. Kwa alimuona Mungu ndoto. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mungu aongei maneno mengi. Kama kuna mtu ambaye ana maneno machache, ndio maana mtu akianza kulipa story tu, akipiga maneno mengi, mtu ambaye anamjua Mungu wake. Ngoja nikwambie, Mungu alipokuwa anaumba dunia alitumia maneno machache, ni maneno kama 8 tu, likatokea ile dunia. Ukiona mtu ana maneno mengi, hana nguvu. Mungu yuko makini sana, anamaanisha anachokisema, na akisema neno moja lina maana kubwa. Vinginevyo Biblia ingekuwa kitabu limejaa maneno ya ajabu ajabu. Na ndio maana kimoja kati ya sifa kubwa ya watakatifu na watu wanataka kuota ndoto vizuri, na ukitaka kumjua Mungu vizuri, jifunze kukaa kimya. Jifunze kumaanisha unachokisema na kusema unachokimaanisha. Mungu ni Mungu ambaye ana maneno machache, kwa sababu maneno yana nguvu ya kuumba. Maneno yana nguvu ya kubadilisha jambo lolote. Kwa neno linalotoka katika kinywa chako lina mamlaka makubwa ya kuumba. Mungu akabadilisha historia ya Yakobo. Yakobo aliyeteswa na Labani leo akaanza kumiliki mali. Yakobo aliyeteswa na Labani leo akawa mtu mkuu katika nchi, kwa sababu Mungu alimpa ahadi. Leo tunasema Mungu wa Yakobo. Sijajua kuna uzao gani ndani yako. Inawezekana kuna kitu kikubwa, lakini hujielewi kwamba ni nani. Na kwa sababu Mungu amekuwa akiongea na wewe kupitia ndoto, kama anavyosema kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14, Bwana unena na mtu mara moja, unena mara ya pili, mtu asikii. Twende kwa mtu mwingine. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 6 unakutana na mtu mwingine anaitwa Yusufu. Na Ukiangalia pia katika Mwanzo unakuta kwamba Yusufu naye alikuwa na maisha magumu mpaka alipoota ndoto akiwa mdogo. Na ukiangalia ndoto ya Yusufu ilimwonyesha atakuwa mtu mkubwa mbele. Mpendwa, Mungu akikupa ndoto, kama ndoto hiyo ni kubwa, yani kuwa mtu mkubwa katika mambo makubwa katika maisha, itachukua miaka mingi. Toka Yusufu ameota ndoto mpaka akawa mfalme ilichukua miaka 15. Katikati hapo Yusufu alitumbukizwa kwenye shimo akataka kuuzwa kwa sababu ya kidomodomo. Ndio maana nimekuambia kuwa makini na kidomodomo. Sio mtu wa kidomodomo. Acha hiyo tabia katika jina la Yesu. Kuwa na friji kifua kwako, wanasema. Kifua kiwe na friji, utapona katika jina la Yesu. Roho wa Bwana asema. Kwa alikuwa na kidomodomo, kidomodomo kikamfanya atie kwenye shimo, lakini kupitia hilo Mungu akabadilisha shida ile ikawa ni utukufu. Yusufu akaelekea nchi inaitwa Misri, akawa houseboy, anasafisha shamba, anapika chakula kwa bosi wake. Leo umemaliza degree yako, unasema mimi na degree yangu nitavaa suti. Mpendwa, utahangaika sana mjini. Hiyo degree yako haikusaidii. Lakini bado Yusufu akajaribiwa na mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa Potifa, na bahati mbaya Yusufu akatiwa gerezani. Sasa ndoto ambayo Mungu anampa mtu, labda kabla sijaenda hapo, tangu mtumishi wa Mungu Daudi ametiwa mafuta na Samueli kuwa mfalme wa Israeli, ilichukua miaka 13 mpaka kuwa mfalme. Tangu Mungu ameongea na Abraham kuhusu kumpa utajiri, kumpa mtoto wa ahadi, ilichukua miaka 25, toka 75 mpaka 90, mpaka 99. Kwa hiyo muda usikusumbue. Vitu viwili ambavyo hao watu niliokuambia wote walikuwa na sifa navyo. Moja, tabia njema. Mbili, kujifunza. Naomba nikwambie, haijalishi Mungu atakupa ndoto gani, ukiwa na tabia ya ovyo inakuwa mzigo. Nimekutana na watu ambao walianza kazi za usigeli tu, na ukimwangalia unaona ana future kubwa, ana kitu kikubwa mbele yake. Kwa sababu ngoja nikwambie, hizo elimu zako wewe Mungu azikusaidie, azimsaidie Mungu. Ni jambo jema kuwa na elimu, lakini mpango wa Mungu haujalishi system za wanadamu. Kamuulize Esther, atakwambia habari zake. Yuko Mungu ambaye anaweza kufanya mambo ambayo hajawahi kuwepo likaweza kuwepo. Ila ukiwa na tabia ya ovyo, hakuna ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako itatimia. Yusufu alijizuia na uzinzi. Yusufu alijizuia na wizi. Yusufu alijizuia na uongo, tabia. Lakini wote nakwambia hapo, ukiangalia katika gerezani, alipotiwa gerezani, yule mkuu wa gereza alimpenda Yusufu kwa sababu alikuwa anajituma. Abraham ametoka kwenye nchi ya baba yake Uri wa Kaldean, Uri wa Kaldayo, anaenda kwenye nchi nyingine, akaanza kuwa mkulima na mfugaji mkubwa. There are people of no nonsense. Maisha ni ya muda. Ukicheza na muda, uende mbali. Kwa Mungu atakupa ndoto, na Mungu amekupa ndoto. Ana mpango mkubwa na maalum juu ya maisha yako. Lakini kama utakuwa na tabia njema, pia utakuwa mtu wa kutafuta maarifa. Naomba nikwambie, utakufa mpango wa Mungu haupo. Utakufa na mpango na utadaiwa siku moja. Unakumbuka wale walikuwa na talanta, mwingine 10, mwingine 5. Kuna vipawa vimewekezwa ndani yako ambapo unatakiwa upate ndoto moja tu ibadilishe historia yako. Tuangalie mtu mwingine kisha niende kwenye mifano michache. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Unakutana na Yusufu ambaye alikuwa ni baba wa kambo wa Bwana Yesu. Ndoto ya usiku ikamwambia unaenda kuuawa na mtoto anaenda kufa. Akapona, akachukua hatua kukimbilia Misri.
Katika miaka yake ya kwanza utoto, Bwana Yesu aliishi Afrika. Walikaa Misri mpaka alipokuwa mkubwa kidogo, mpaka miaka kama 10 hivi ndo akarudi tena. Lakini pia kurudi kwake, Mungu akaongea naye pia kwenye ndoto. Kitabu cha Mathayo 2:19. Ninaongea hayo kwa ajili ya nini? Kukwambia kwamba unapoenda kulala usiku wa leo, mwambie Baba, nahitaji kujua mwelekeo wa maisha yako, maisha yangu. Ndoto ni darubini na kutia moyo kule mbele kumekaaje. Ni kama umekaa juu ya mlima, unapita katikati ya bonde, unaona kuna mito, unaona kuna matatizo, lakini ndoto inakupa picha ya nini utukufu uliotarajiwa mbele yako. Kwa haijalishi unapitia kwenye moto, unapita kwa kujiamini kwamba nitashinda. Yusufu alijua kwamba atakuwa mkuu na baba yake na mama yake watakuja kumpigia magoti. Ilikuwa ni sababu ya kuvumilia mateso, kuvumilia kusingiziwa na mke wa Potifa na kwenda gerezani. Mpendwa, ndoto ni darubini. Nakumbuka kabla sijapata ajira miaka hiyo ya nyuma, niliota ndoto niko ofisini nimekaa na suti. Wakati hata suti zenyewe nilikuwa sijui kuvaa wala nilikuwa sina. Nikapata shida, nikaiandika ile ndoto. Kwa hiyo nilipokuwa nahangaika, nimemaliza shule, nikajua nitapata ajira na nitakuwa na kazi na nitakuwa navaa suti. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu kwenye maisha, ikabidi hata kubeba magunia mgongoni. Lakini nilikuwa na maono ya picha niliyoiona ya mtu amevaa suti akienda ofisini. Haikupita miaka 8, nikavaa suti yangu, nikapanda gari yangu, nikaenda ofisini. Kwa sababu ya ndoto. Bila maono watu hupotea. Na nimekwambia maono ni ya mchana au ni usiku. Mwingine akaota ndoto anaingia nyumba mpya. Wakati huo alikuwa anauza maharage kwenye soko, pembeni kwenye soko anauza. Mungu akikuotesha ndoto anaongea na wewe juu ya maisha yako ya mbele. Inakutia moyo kutojali anaopita kwa muda. Ndio maana nakwambia mtaji mkubwa wa mwanadamu ni maisha yake mwenyewe, sio kingine. Nakumbuka mzazi mmoja alinijia, mchungaji, nimeota ndoto mbaya kuhusu rafiki yake mtoto wangu. Nimeota amechukua mchi amempiga mtoto wangu kwenye kichwa kisogoni. Sielewi maana yake. Nikamwambia mama tuombe. Tukaomba, Mungu akatufunulia. Nikamwambia mama, huyu mtoto mwambie huyu kijana aachane naye kabisa, wala sio rafiki yake tena. Na baadaye yule mama akaamua kutii. Kwa yule mtoto wake akaamua kuvunja urafiki na yule mtu na akavunja mahusiano. Sasa bahati nzuri alitii. Miaka 10 baadaye yule kijana akawa ni kijana ambaye anavuta bangi na mtoto wa mtaani ambaye anafanya mambo ya ajabu. Mtoto wake akafika hatua ya kuwa daktari. Ninakwambia kuhusu ndoto, zinakusaidia kujua mambo ambayo huwezi kuyajua. Lakini kuna mabinti, mzazi anakuwa anaenda kuchumbiwa. Mzazi anamwambia binti, sikiliza, usiku nimeota juu ya huyu kijana. Huyu kijana anaonekana kama vile alikuwa anakupiga kwenye ndoto, sio mzuri. Binti anasema nimempenda kupita kiasi. Haya, miaka 10 mbele ya safari, binti anafanyika kuwa ni mzigo wa mpira kwa ajili ya nyumba ya mume wake. Ninaongea juu ya maonyo kupitia ndoto na maono. Mpendwa, ni muhimu sana kuwa makini sana katika ndoto unazoziota. Mungu akufanya kwa bahati mbaya usiku watu wakalala. Namalizia kwa kusema mtafsiri wa ndoto ni wewe. Usifanye makosa kwenda kumwomba mtu akutafsirie ndoto na ukamwamini. Mungu anataka ukiota ndoto ipeleke mbele yake. Ninapenda nikupe mfano mmoja wa mwisho napomalizia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 3 ule mstari wa 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa Na 5. Biblia inasema, labda nianzie 14 au 15. Anasema, naye Suleimani akaamka, na kumbe ni ndoto. Aliota nini? Tuangalie Mwanzo, ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Anasema neno likawa jema machoni mwa Bwana. Labda tuanzie 9. Anasema, labda nafikiri tuanzie pale juu kidogo kwenye mstari wa 7. Anasema, na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo, sijui jinsi pasavyo kuingia. Nitaenda mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu wa watu walio wengi? Ndio mstari wa 15 anasema, naye Sulemani akaamka, na kumbe ilikuwa ndoto. Sulemani alipewa hekima kwenye ndoto. Unapolala Mungu anaachilia hekima za tofauti kwa ajili ya kuweza kuishi maisha haya. Mpendwa, yatosha leo kuomba maombi matatu yafuatayo. La kwanza, kama hujaokoka utaota ndoto za maruerue. Ndoto za maruerue sio za Mungu. Watu wote niliokuonyesha leo, hakuna aliyekuwa anaota maruerue anafukuzwa sijui na nini, anakurupuka usiku wa manane, jasho linamtoka. No, huyo ni shetani. Kemea hizo ndoto. Kama ni mtu ambaye unasali wakati wa kulala na unapoamka na kuwa na maisha ya sala, huwezi kuota ndoto kama hizo. Kwa kataa hizo ndoto. Lakini mara nyingi kama hujaokoka au unaishi katika maisha ambayo ni ya dhambi, ndio ndoto zinakuja. Kwa hiyo ninakushauri, kata shauri leo, ingia katika familia ya Mungu. Mungu ataonyesha mpango wake katika maisha yako. Sema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Ninakuomba jioni leo unisamee dhambi zangu zote ambazo nimefanya kwa kujua au kutokujua. E Bwana, ninakutamani. Nena na moyo wangu, nisafishe kabisa kwa damu ya Yesu. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kukaribisha Yesu mwana wa Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, nisaidie, nimekuwa mtoto wako sasa. Nipe uwezo wa kuota ndoto itakayoonyesha maisha yangu katika jina la Yesu. Sasa hapo umempokea Yesu, tafuta kanisa la kiroho, nenda kaabudu na watakusaidia. Maombi yetu ya pili, wewe ambao umeokoka sasa na hata mwingine ambao unasikiliza, omba na mimi maombi haya. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba jioni leo, kama kuna ndoto yoyote ambayo nimeota sikujua, e Bwana nisaidie. Naomba unipe uwezo wa ile ndoto ulioweka ndani yangu ikapate kutimilika katika jina la Yesu. Ninavunja kila roho ya kusahau ndoto. Baba nisaidie, nikumbuke. Naomba uongee na mimi tena, nirudie ile ndoto ulionotesha Bwana, kama ulivyofanya kwa Farao, kama ulivyofanya kwa Abrahamu, kama ulivyofanya kwa Yusufu, ili nikaweze kuikumbuka. Fungua tena milango ya akili yangu. Nimechoka kubangaiza, nimechoka kutembea katika njia panda, katika jina la Yesu. Na ninaona Mungu tunayemwamini akifungua tena mlango wako wa ndoto. Mpendwa, muda wetu umetupa mkono. Kama utakuwa na maswali, kama utapenda kuwasiliana nami kwa njia ya simu, namba yangu ni 0784 40 51 08, 0784 40 51 08. Napenda pia kuchukua fursa hii kukukaribisha katika ibada maalum ya kuweza kufunguliwa katika ulimwengu wa ndoto na kujua kusudi la Mungu siku ya Jumapili ambayo ni kesho kutwa pale Nzinje kwa Pinda, Dodoma. Ibada yetu inaanza saa 3 kamili.
Kutakuwa na usafiri kwenda kanisani kwa wale ambao wanatokea katikati ya mji. Usafiri unapatikana pale kituo cha Nyerere Square, kituo cha Puma pale Nyerere Square. Kuna basi limepaki pale limeandikwa Success Chapel, utaliona. Basi linaondoka saa 2 kamili kwa ajili ya kuchukua watu na kuwafikisha kanisani. Ibada yetu inaisha saa 5 asubuhi, 5:30 asubuhi, saa 5:30 asubuhi, na ukipata nafasi basi uhudhuria pamoja nasi, na nitakuwa na muda wa kuongea na mtu mmoja mmoja siku ya Jumapili. Ninakuomba kama Mungu aishivyo, fika hatua sasa, tengeneza mwongozo wa maisha yako. Ninaitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje kwa Pinda, na namba yangu ya simu ni 0784 40 51 08. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuonane tena katika kipindi kijacho. Tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu kwa ajili ya mambo magumu kuhusiana na mambo ya ndoto na maono. Namba yangu tena ni 0784 40 51 08. Mungu wa mbinguni akubariki kwa jina la Yesu. Amen.